Naam, nikukaribishe mtazamaji wa Lokoma TV. Kwa leo niko na MC of the Year 2023 2022, MC Big Chris. Tumemuona sana mtandaoni, sasa leo tupo naye ndani ya Lokoma TV. Inakuwaje mzee?
Wala poa, mambo yanaje bro?
Mungu ni mwema.
Yes, for sure.
Kwa kukuangalia kwanza, unaweza vipi kuhandle shughuli mzee wangu? Big weight, mwili mkubwa kama hivyo, kilo ngapi? Hem, tuambie kwanza, tuanzie hapo, kilo ngapi?
Eh bwana, mwili wangu naona size kubwa, sina kilo nyingi bro. Na kilo kama 55 tu, wala sio nyingi.
Kilo 50?
Only 55 bro.
Umeweza vipi kumaintain?
Ah, just unafanya diet, ukifanya diet watu na nini, diet inakubali. Ila diet inahitaji uwe na discipline. Kama una nidhamu ya diet bro, maintain. Huwezi kuwa na kilo hizo yani kama una discipline ya kula.
Diet ni kula?
Yeah, vyakula kinamata sana kwa sababu wanasema you are what you eat. Yaani wewe ni product ya kile unachokila. Kuwa mwembamba kwa bonge la mtu inategemea unakula. Lakini pamoja na mimi nafanya mazoezi pia. Nafanya mazoezi ya bodybuilding. That's why niko mkubwa kiasi. Yeah.
Vipi watu wakufahamu vipi MC Big Chris? Kuna siku mimi nishaye kuja hospitali nikakuona kwa mbali nikajiuliza umeenda kufanya UMC kwenye hospitali au imekuwaje?
Hapana, watu wengi hawajui mimi ni mtumishi wa umma. Mimi ni daktari mtaalamu wa kinywa na meno na niko Sinza hospitali ya Palestina. Kwa hiyo vitu vingine huwezi kujua mpaka uambiwe. Lakini wale wanajua zamani wala nifahamu. Kwa kuta kila mtu anajua kwenye engo tofauti. Kuna anajua kwenye engo za movies, kama nilikuwa nacheza movies. Kuna wengine wanajua kwenye engo za bodyguard, ukiangalia enzi hizo Miss Tanzania, ukiangalia Madam Rita Bongo Star Search, akija Kofi sio Felagola wala Sony alikuwa anafanya kazi za bodyguard. Kwa kila mtu anajua kwenye engo hizo, kwenye mafilamu sio enzi hizo misukosuko, nakumbuka bosi wake Seba Mererani ndio mimi. Kwa kuta kila mtu anamjua kwa ananifahamu kwa engo tofauti tofauti. Kuna mwingine anajua hospitali mpaka shona nimemhudumia. Ah, kumbe jamani mtaalamu wa hospitali eh. Hivi hivi mtu mwingine hawezi jua kwamba jamani daktari una. Yeah.
Sasa kwa sasa hivi wapi labda unaweza ukarudi kutokana na UMC? Tumekuona kwenye UMC na unasema ulishawahi kuwa mmoja kati ya waigizaji, ushawahi kuwa bodyguard. Wapi ambapo unaweza ukarudi kwenye bodyguard au kwenye uigizaji wa filamu?
Bro, mimi kote inategemea na muda nilionao na nafanya nini. Na mfano tukianza kazi sio lazima na filamu. Filamu inategemea nacheza scene gani. Mfano juzi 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 kati tu hapa. Nimecheza series ya Uber. Nilikuwa kama tajiri mmoja na mwenye migodi yake, mwenye hela zake, nikiwa na Nicole. Nicole akanifanyia ujanja ujanja, nikaibia hela akakimbia. Kwa hiyo unajua kuna baadhi ya scene ambazo na play kama rich person. Tukiangalia movie zangu zote Misukosuko nicheza kama tajiri bosi wake Seba na Mererani. Kwa mara nyingi scene zangu zote ninazocheza huwa naangalia. Kwa sababu bongo ulivyo unaweza ukaigiza movie fulani ukaipatia vilivyo, mtu anakuchukulia ndivyo ulivyo. Sasa ukuta kuna hapa katikati kipindi fulani kidogo mimi nikawa mpaka sitaki kucheza movie sana. Ukuta mtu akamwambia, "Brother Chris, kwa mwili wako ulivyo hapa yenyewe nimepungua bro, I was bigger than here." Kwa sababu nikitrain kufanya mazoezi nakuwa mkubwa sana. Mtu ananiambia kwa mwili wako ulivyo hapo ungecheza scene ya ujambazi. Sasa sana piga sasa brother, mimi nicheze jambazi. Alafu nikiangalia mimi daktari hospitali kwamba au kama mgonjwa anakuja hospitali anaona bonge la mtu, yule amecheza movie fulani jambazi, watu wataingia mitini. Kwa mara nyingi hata scene ukiniambia si nicheze scene za ujambazi, si nicheze si scene gani nimekufa hizo brother, wewe siigize hata kidogo.
Kwa hiyo ushawahi kuletewa ukakataa?
Nishakataa scene nyingi tu. Niambia sio nicheze jambazi, nikamwambia no no, sio nicheze jambazi. Kwa sababu utakavyoigiza ujambazi ukaupatia, mtu anajua kweli ndivyo jambazi. Kama nakumbuka na mama yetu na zamani alikuwa anacheza sana movie za kichawi. Sio naitwa mama nani? Naitwa mama
Au marehemu.
ni marehemu sasa hivi.
Tumsemee marehemu mzee nani yule alofariki?
Ah. Chukulia mfano.
Mama nani? Bisikitu.
Ehe. Kwa hiyo unavyoigiza scene za watu wanachukulia kama kweli ni mchawi, kumbe sio kweli. Umeelewa? Kwa unavyoigiza sehemu yote ukiipatia mtu anakuchukulia huko hivyo. Sasa nikapiga hesabu nicheza movie ya ujambazi, nikaipatia nikanyosha, mtu atajua ndivyo nilivyo, kama kweli mimi ni jambazi. Alafu kesho anakuja kukuta mtu hospitali, inaweza kumjengea taharuki. Na ukiangalia mazingira kama nature kazi yangu, ni mazingira ambayo mtu anakuja anahitaji msaada kuanzia fikra, hope, anategemea kila kitu kutoka kwa mtaalamu. Sasa fika hapo kuta, oh, sina picha za ujambazi picha fulani. Kwa hiyo kidogo nikaona itakuwa shida. Ndio maana sigi kwa nikiwa nikipewa scene ambayo inahusiana na mambo hayo huwa nilikuwa najaribu kuepuka. Lakini ukiniambia niigize tajiri, si mwanasheria, huko kote nita play kwa sababu najua haina impact mbovu kwenye jamii. Ya mtu aweze kunielewa tofauti kwenye jamii. Hiyo swala zima la film, lakini swala zima la bodyguard pia nafanya. Lakini nategemea nafanya na nani? Sio kila mtu anakuja nafanya nao. Mimi VIP, I'm MC, the international MC, nafanya VIP bodyguard. Kwa sio toka from nowhere ufanye niwe bodyguard yako kwa sababu gharama tu yenyewe utashindana. Kama unani uje nichukue mimi nifanye bodyguard yako basi ujipange. Sio kurupuka tu from nowhere sema nataka kisa bodyguard wangu, sio kweli. Ndio maana utaniona nishajibrand, utakuta sisi unakuwa na Kofi, Siwela Soni, Ferre Gola, umeona? Kwa mfano kama hapa wasanii wa kibongo wameshakuwa nayo bana Chrisabella. Chrisabella nilikuwa nayo mara nyingi kwa sababu kuna enjoy ile look. Sababu pia mimi najifunza Kikongo Kilingala na kiongea kama changu.
Lakini nijifunza nika practice mpaka nikajua. Kwa hiyo nikiwa na mgada Tabela, nikiwa naongea lugha, it's one of my, I mean, yani naweza kusema ni moja ya sehemu yangu ya kufanyia mazoezi ya ile lugha ambayo nilikuwa naipenda siku zote. Yeah.
Tukizungumzia, turudi kwenye bodyguard sasa. Naomba leo utuweke wazi, utuambie tofauti kati ya bodyguard na bouncer.
Bodyguard anakuwa na weledi. Bouncer ni mwili tu kavimba, hana mafunzo. Vitu tofauti. Kwa hivyo unaweza kupiga vyuma ukajaa, uka bouncer. Sasa japokuwa kuna mabouncer wengi wanajipatika vya bodyguard, wakati si sawa. Mtu ajiita bodyguard, bodyguard kweli? Umequalify? Uko trained? Kwa sababu kuna mabouncer hapa katikati walikuwa trained na jeshi la polisi, wakapewa skills za bodyguard. Ambapo tumekumbuka hata training ilifanyika na mimi nilikuwepo. Ilifanyika Police Officers Mess, lakini ilikuwa kwa control na jeshi la polisi. Sasa sio wote ambao walienda kufanya mafunzo. Kuna taasisi moja inaitwa TPSAS ndio iliandaa training hizo. Sasa sio wote waliobahatika kwenda kule. Kwa mtu ambaye amekuwa trained, ana mafunzo, ana skills, anajua weledi, ana weledi ambao amepata dhidi ya taaluma, that's a bodyguard. Lakini bouncer ni yule mtu kapiga vyuma kajaa, basi ndio yule anajua naye bodyguard. Si sawa. Bodyguard na bouncer kuna tofauti.
Unamjua Mudi Munyama?
Mudi namfahamu mdogo wangu, unamjua.
Bouncer, bodyguard?
Yule ni bodyguard. Yule nakumbuka kwenye mafunzo yale siku tulikuwa naye. Ile siku hizi ambazo tunatolewa jeshi la polisi, na yeye nilikuwa naye na yule alikuwepo. Mmoja wa watu ambao alikuwepo.
Bodyguard yupi ambaye tofauti na Mudi Munyama ambaye alikuwepo katika mafunzo unamfahamu? Ambaye mpaka sasa hivi na yeye jina lake likawa?
Namkumbuka yule alikuwepo, kuna mmoja anaitwa Daxi yuko K4S Security alikuwepo. Tulikuwa dogo nani Onesmo mdogo ambaye yuko na Diamond, mimi kwangu ni mdogo wangu yule pale. Na tulikuwa naye, tulikuwa na wengi, yani siku train ilikuwa na watu wengi sana. Na mimi I was there the leader, na ni miongoni ambao nakumbuka nilisoma risala kwa mgeni rasmi siku ya tukio. Yeah.
Turudi upande wa movie. Tuambie movie kwa upande wako unaziona zinaelekea wapi kwa sasa hivi?
Movie watu wame advance, sababu nikiangalia hata zamani kuna movie fulani ya mapigano tulikuwa mtu anacheza movie ya mapigano unaona kabisa movie na uwindi mwingi. Nikisema uwindi mwingi unanielewa, yani uongo mwingi waziwazi. Lakini siku hizi unaona watu wame advance. Kwa dogo moja si movie gani, lakini unaona kabisa zile fighting kama za kina Donnie Yen, unaziona kabisa kama za kina Boyka, yani advance imeendelea. Kwa hiyo maana hata even producers nadhani wame advance zaidi tofauti na ilivyokuwa awali. Yeah, kabisa.
Unaweza kuongea lugha ngapi
Lugha nazo nyingi bro, inategemea, kuna za nyumbani, kuna za nje tofauti.
za nyumbani?
Za nyumbani nyingi na ambao naweza nikaongea French, naweza nikaongea Kinyakyusa, naweza nikaongea Kihehe, naweza nikaongea nini mnaita Kipare kidogo na Kimasai kidogo. Yaani mimi ni mwizi wa lugha za watu bro. Na mara nyingi kwa nature kazi yangu ya MC, hata nikiwa naongoza sherehe ya mtu, huwa mostly napenda kujifunza japo hata salamu ya wahusika na kwenda kuongoza na kina nani.
Unajifunza kupitia kwenye shughuli au unajifunza wakati gani?
Yaani kwa kifupi mimi lugha yote ambayo nikishakaa na watu wa jamii fulani lazima nijifunze lugha yao. Mfano, nimekaa na Wahehe, nikachukua Kihehe. Nimekaa na Wakongo, nikachukua Kikongo. Nimekaa na Wanyakyusa, nikachukua Kinyakyusa. Nimekaa na Wachina, nishaanza kunyosha Kichina. Ushanielewa? Nikaa na Italiano kidogo, nikaa na Wasauzi kidogo. Kwa hivyo nikaa na Nigeria. Kwa kila mtu ambaye nikikaa naye muda fulani kwa muda fulani, nikikaa naye kwa kipindi fulani, lazima nijifunze lugha yake. Kwa hiyo na ile ushapu, na nashukuru Mungu kwamba na brain ambayo iko fast ku catch up mambo, kuchukua lugha tofauti tofauti.
Tuzungumzie bodyguard. Umewafanyia watu wangapi wakubwa mashuhuri ambao umeweza kuwasimamia au kukaa nyuma yao?
Wengi. Nikianza wa nje kwanza, kuna yule bondia anaitwa Franco Botha, alipiganaga na Tyson. Ukiangalia Franco Botha versus Tyson, utamwona yule bondia South Africa, bonge la mtu, nilikuwa bodyguard wake. Alafu nishakuwa bodyguard wa nje hapa mwingine nani? Kaanza Kongo, twende kwa kuna Kofi. Nishakuwa bodyguard wa Wazekwa, nishakuwa bodyguard wa Ferre Gola, nishakuwa bodyguard wa Fally Ipupa. Haya, kutoka US nakumbuka Busta Rhymes nishakuwaga naye. Kuna mtu mwingine anaitwa Akon, nishakuwaga naye miaka hiyo. Alafu kuna mwingine nani? Alikujaga nani? Rick Ross alikuja hapa, was the bodyguard as well. Lakini kuna Yemi Alade, ile kama nakumbuka, Papa thank you Chineke, na hata ukiangalia video yako utaniona kwenye ile video. Na kwa Bongo hapa kuna Christian Bella, kuna Madam Lita enzi za Bongo Sasa chini na timu yake ya Masala Majabil na Master J. Kuna Mabongo Bongo, Wema Sepetu enzi hizo alikuwa anaandaa party zake, Instagram party, au this board, I was her bodyguard as well.
Unafanya kazi ya bodyguard na una elimu kwa sababu kutokana na ajira ngumu au
Hapana, mimi kidogo nina mentality tofauti. Mimi sina ile kuvimba. Kama mimi na degree, si mimi na masters, na ujinga mimi sina. Mimi nasema kitu moja, nasema utilize what you have to get what you want. Tumia ulichonacho upate unachokitaka.
Sasa Tanzania wengi tuna tabia ya kudharau. Mimi na degree, mimi na masters, kazi hii siwezi kufanya. Ule ni ujinga bro. Kama unaweza kufanya sheria na maana unajua uvunji sheria ya nchi, haina miiko na kazi yako, why don't you do it? Ushaelewa? Kwa naona kwa sababu mwili wangu tayari ni hela, nikae tu nyumbani. Eti nategemea tu kazi yangu ajira. Wakati najua body hii tayari ni hela, lakini nimejibrand vipi? Uje na 200 300 na bodyguard wako sifanye. Wamekuja kwangu, you want me to be a bodyguard, basi umejipanga. Ushaelewa? Kwa nikaona tayari body yangu tayari ni hela. Kwa kile kitu ambacho naviona kwangu ni fursa nakitumia. Nikaa nikapiga hesabu nika mimi sina uwezo wa kuimba mimi yake. Kwani sije na style ya tofauti, hata nikiwa ukumbini nije na idea tofauti kujitofautisha MC moja na mwingine na mwingine. Niongeze value kwenye kazi yangu. Kwani sio naimba na mpiga gita? Kwa ni moja ya kitu ambacho nakifanya ukumbini. Ushaelewa? Kwa kile kitu ambacho naona kwangu ni fursa and I can make money through that. I always do that. Yeah.
Branding. Umeweza kujitangaza kuwa maarufu. Unajitangaza au kazi zinakutangaza?
Kazi zinajitangaza. Unajua bro, anasema kizuri cha jiuza eh. Ushanielewa? Alafu watu kama mfano nacha gazeti watu wanaambizana. Bwana unahitaji MC fulani? Bwana mwana fulani. Unajua kuna ile watu wamekariri fulani, fulani, fulani mtakariri. Wanasema mfano hata ili upate tuzo juzi kati. Wakati mtu anaongea kwake, akisema jamani, nyinyi mnahitaji msifu mwenye ABCD. Ambaye hapo jaribisheni muangalie mtu, mtaona na kitu gani. Simhitaji ubunifu eh. Chukueni video 5 za huyu mwamba MC Big Chris. Tafuteni MC mwingine wote mnamjua, mfanyeni comparison mtaona kitu. Bro, mimi nanyosha brother. Mimi nikiwa kumbini huko. Yeah. Yaani siongee kinafiki, nanyosha kweli. Na nina vitu vyangu vingi vya tofauti. Baada ya kusoma soko likoje, nikaona watu wanafanya hivi na watu wamekariri. Ma MC wengine wana copy na kupaste. Hawaumizi kichwa kwa kufikiria kuja kitu tofauti. Lakini nimekaa na umiza na size zangu kama 5 6. Hizo brother, wewe nipangie ma MC wako 10, mimi nikae peke yangu nanyosha. Kwa sababu najua na vitu vingi vya tofauti. Na huwa naambia kabla sijaanza sherehe, jamani, MC nilikuwa hapa ndani.